Karibu sana kwenye wasaa mfupi, karibu dakika 10 hivi tukiangazia klabu ya Manchester United. Mimi naitwa Jumanji, yuko bwana Deebo hapa, lakini pia yuko Dr. Nandez. Hawa wote wana utaalamu mzuri kuihusu klabu ya Manchester United ambayo ni moja kati ya vilabu vikubwa, lakini mambo wakati mwingine yanaenda yanakuwa sio mazuri sana. Nikianzia kwako Deebo, season hii ya 2024-25 ya Manchester unaweka katika nafasi ipi?
Sioni sana ikitofautiana na msimu uliopita, na sababu kubwa ni kwa sababu hawana mwendelezo wa matokeo wanayoyapata. Tumeona kwenye juma hili la mechi za EPL wameibuka kidedea kwa ushindi mzuri, lakini sitoshangaa wiki ijayo wakapoteza tena alama 3 ama 2 na wakabaki na alama 1. Kwa hiyo hicho ndo kimekuwa kikubwa sana kikiathiri Manchester United, na ili timu pengine iweze kufuzu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya au ili Manchester United waweze kutoa ubingwa wa EPL wanahitaji consistency ambayo ndo nimesema mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi United kukosa sifa hiyo, hata kama mechi tayari zimeshacheza 4 na nikiangalia uzoefu wa msimu uliopita, sioni kama watakuwa kwenye nafasi nzuri sana kuweza kutoa taji la EPL. Wanaweza kufuzu kwenye ligi ya mabingwa Ulaya kwa sababu kuna timu nyingi sana nazo zinapitia kile ambacho Manchester United anapitia. Tumeona Liverpool imefungwa, lakini Chelsea nayo hatuna uhakika kama watakwenda msimu mzima wakiwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini hali kadhalika kwa Manchester United. Kwa hiyo ile timu ambayo itaonyesha ama itashinda mechi nyingi zaidi ya mwenzake ndio kwangu mimi itaipa nafasi ya kufuzu ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa hiyo